Bungoma mpo? Bungoma mpo? Asante sana. Sikia vizuri kukua Bungoma. Salimia mwenzako, mkaribishe kwa show. Say hi to them. Wanaume, I'm giving you a chance of a lifetime. Wacha kugeukia mwanaume mwenzako. Ha? Alafu anatoka hapa akisema, Churchill Show haina mademu. Wewe ndio umelemewa. Au sio? In fact, tuifanye rahisi. Salimia mwenzako na lugha yako ya nyumbani. Waluya, nimesema tu salamu. Sikia Waluya. Churchill ya nyodi mango, mango. Anyway, good to be here. Let me tell you one thing that I learned from my mother every day. Mama yako akikuchapa anakuanga na sababu. Mama yako akikuchapa anakuanga na nini? Na sababu. And let me tell you, hakuna kitu watu husema ni ngumu kama kushikanisha vitu mbili at the same time. Multitasking. Ushaitetesha mama yako ukilia, juu hutaki asikie unamwambia nini? Mama yako anakuchapa alafu unaanza kumtetesha kwa hii kilio. Ndio akikuuliza ni nini, ana evidence kwa nini anakuchapa. Ati wewe. Unasema ile mbaya ni wakati anakupiga alafu unalia. Then wakati unalia marafiki zako wanatokea huku. Na lazima uonyeshe marafiki zako huko unalia. So una change hii kilio inakuwa kicheko. Anakuchapa na umetoka wapi eh? Nyinyi. Tokeni. Mlikuja saa ngapi? Mapema. Tulikuwa tunacheka na mam. Nakumbuka mamangu alikuwa anatuchapa kwa sababu hatujui kuomba. Akatufundisha maombi moja ya kukula. Na hiyo nilikuwa na randa nayo kila mahali. Nikiambiwa omba ile maombi. Alikuwa anasema moja ile ilikuwa, oh God bless this food before we eat it. Amen. Siku moja nilikuwa kanisani nimekaa hivi, mhubiri akasema, of course, the pastor and the wife will be traveling tomorrow, the next week to the US, so one of our innocent boys atuombee. Tom, kuja utuombee. Hapa nikaona hapa nitafanya nini? Mahali kuna food naeka pastor. Let's close our eyes, we pray. Oh God, bless the pastor and the wife before we eat them. Before we eat them. Amen. Makofi. Wanakuanga na sababu. Na trust to me, let me tell you one thing. Kama unaombea maombi, unaombea chakula, ombea chakula. Usiombee chakula alafu unaanza kuweka vitu zingine. Kuna watu huombea chakula mpaka inapoa. Ushiona hao watu mpaka anakujanga, unaona, unaambia, nani tuombee, ombea chakula. Haya, wanaanza na chorus, chorus kwa maombi. Haya, tuanze. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Na sijui vile wana connecting hii maombi na hiyo wimbo inaingiana vizuri. Rafiki yangu wewe, heri nikute mashaka Bwana, kwa sababu wewe ndiyo Mungu. Tunakuomba ukibariki chakula hiki kilicho hapa, tunakuomba ukue na sisi, wabariki hata wale hawana, hata wale wanafanya census, wanatoka huku wanaingia nyumba moja, wanaingia ingine, labda huko hawapati chakula, wabariki. Tunakuomba ubariki kila mtu. Hata kuna last year kuna watu hawakuhesabiwa huku kwa nani? Mama James, kulikuwa kwa nani? Kulikuwa huku kwa nani kula hakuhesabiwa. Na unajua ni vibaya kutohesabu Bwana kwa sababu ndio kichwa, lakini kama hutahesabu Bwana ya mtu, kwa mbona usimuhesabu? Bariki kila mtu, bariki ulimwengu, bariki rais, bariki Waluya, bariki kuku.
Bariki Wajaluo, bariki samaki, bariki Wagikuyu, bariki dhufu, bariki kila, bariki Wakamba, bariki maji. Oh, hakuna maji. Anafikanga mahali unadhani amemaliza, kumbe ndio anaanza. Na kwa hayo na mengi na machache tunaomba na kuamini. Ni kwa sababu wewe ndio Bwana. Alafu anamalizanga maombi na disclaimer, anajua ameshawachosha. Anamalizanga akijitetea. Ni kwa hayo na mengi tunaomba na kuamina. Mama James, ulitutayarishia chakula baridi. Nipashie moto hii yangu. Good to be in Bungoma. I'm very happy. I feel excited. So when you are doing something, ukiamua ni kitu unafanya, go straight to the what? To the point. Kama hawa news reporters wenye huku, ushaona news reporter mwenye anajua kitu anaenda kuongea, kitu ana report, anaongeanga direct to the point, anamaliza. Na bila shaka tunaungana mwanahabari wetu akiwa Kanduyi, Wafula, kama unatupata ukiwa Kanduyi. Na bila shaka nakupata vizuri sana, labda niweze kukuarifu kwamba tupo hapa Bungoma, tumeweza kuhesabu watu kadha wa kadha, kuku mingi, tumeweza kuhesabu mbuzi, tumeweza kuhesabu kila kitu. Nataka nikuambie kwamba nitakurudisha studioni wakati tutakapokuwa tunamalizia. Shaiona reporter hakuwa prepared. He repeats everything. Everything is mpaka inafika mwisho anaambiwa asante, tutarudi kwako. Tambua bila shaka moja kwa moja tuungane na Wafula akiwa kule Bungoma, tueleze mambo yako vipi kule. Wafula, kama unatupata? Na kupata vizuri. Asante sana. Nataka nikushukuru. Asante sana. Na nashukuru tu, asante. Nataka kusema asante kwa sababu ya kila kitu, asante. Ni kama mna tatizo studioni. Machakos! Machakos! Masako! Salimia mwenzako, mkaribishe kwa show. Mkaribishe. Asante wanaume, I'm giving you a chance of a lifetime upate mtu unageukia mwanaume mwenzako. Ha? In fact, tuifanye rahisi, tuifanye rahisi. Salimia mwenzako na lugha yako ya nyumbani. Wakamba, nimesema tu salamu. Ona Mkamba.
Chachi aliketebeza mingi bapi, aipingilile pi, aipingilile.
I have a brother of mine mwenye anaongeanga na hii soprano. Na atakangi watu wajue, atakangi watu wamuongelee ati anaongeanga soprano. Siku moja niliona akiongelewa watu walikuwa wanamsengenya ati huyu brother yako huyu anaongea soprano kwani na ako na mwili kubwa.
Nisikizwe, nisikizwe. Nisikizwe. Ati naongea soprano iko wapi? Wewe, respect the OG, okay?
It's not a problem kuongea na soprano. Soprano inakujanga kukua shida wakati unataka kuelezea vitu zinatoka na sauti nzito. Unajua brother yangu ni mtu anapenda kuongea kila mahali, hako hapa sitaki kumuita juu atakaa ataaibika. Anapenda kila saa anataka nini. Siku moja alikuwa anatuelezea story fulani sijui ya movie gani. Alafu kuna vitu anafai kuelezea na bass, alafu kumbe inatoka soprano.
Sikia, sikia nikwambie, sikia nikwambie. Unajua tulikuwa na hiyo movie inaitwa The Role, ya? So pale hata kuna jamaa kwa msitu. Jamaa amekimbia, amekimbia, haoni kuna simba ziko nyuma yake. Simba zinaguruma hapo na sauti nzito. Simba ziko hapo. Mwa! Mwa! Mwa!
It's good to be here in Machakos. I'm back home. I feel good. I feel very excited. The first thing vile nimefika hapa, nimekutana na watu tulisoma nao. Wakashtuka mpaka pia mimi nikaanza kushtuka. Ati Tom, Tom, ni wewe? Niwe? Niwe? Mpaka nikaanza kushangaa, am I not me?
Nikamwangalia nikamwambia, eh? Aye tinya mwaito. Vitu mingi sana zimechange. Vitu mingi sana zimechange huku, mpaka shule ambayo nilisomea imechange jina, saa hii iko na jina mzuri. Imechange jina mpaka wanafunzi pale wameanza kupita. Okay, sisemi nilianguka, lakini wanafunzi wameanza kupita. Niko hapo nimeona saa hii ati inaitwa St. Martins. Unajua siwezi ambia watu nilisomea St. Martins juu documents zangu zote zinasoma Kithunguini Katolia Kalini Secondary Mixed and Boys. Ni jina poa, ni jina poa, ni jina poa mpaka ilikuwanga jina poa mpaka tuende hizi functions za mashule kubwa, unapatana na wasichana, alafu lazima uambie jina ya shule yako. Do you know how painful it is? Eh? Mnakutana na wasichana unasikia, "Hey, how are you? I come from Mark G, Machakos Girls, and she comes from Cat G, Kathiani Girls. Where do you come from?" Oh, me. I come from within. Trust to me, I'm very happy and I think a lot. Even hata uncle yangu amechange. I used to have an uncle mwenye alikuwa anakuja kunisalimia nikiwa shule. Alikuwa anakuja time ya visiting. Siku moja amekuja hapo na chapati tatu na gazeti. Akanipea gazeti nisome, nikigeuka amemaliza chapati. Nakwambia sahii amechange sana, sahii amechange sana mpaka ameanza kukua MC kwa events za watu. But shida yake anakuanga mtribal. Alikuwa na MC event fulani hapa Nzaikoni, a place called Nzaikoni right here in Kathiani. Alafu kulikuwa na watu wa Nairobi na watu wa Ushago. Na unajua watu wa MC wa Ushago hawapendi watu wa Nairobi. So amekaa hivi, akaongea Kiswahili, akaongelesha watu wa Nairobi, alafu akageuka akaanza kutusi watu. Asanti, asanti sana, karibuni sana watu wa Nairobi, tunawakaribisha sana. Tent yenu ni ile, mnaweza chukua maji na pia mchukue soda, zote ni zenu. Watu wetu, ukichukua maji usichukue soda. Watu wa Nairobi tumewakaribisha sana, tunaona mnaingia ingia, mnakaa vizuri. Sawa, tulieni. Mtaniruhusu niongee Kikamba kwa sababu kuna watu hawaelewi Kiswahili. Twithukianisie. Andu amu mona bame banita tusikati tuba ikindu meka ilobya. Karibu. Ha? Andu amu mona baba tusikati perito utata tijiti na madhamba chao. Eh? Tia sio ini ngika wangware hii. Asanteni sana. Naitwa Tom Daktari na Mungu awabariki.